Mimi naitwa Salama Rajab Masinga, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa na pia ni diwani kutoka Zanzibar, jimbo la Pangawe, wadi ya Kinuni. Kwa kweli mkutano mkuu wa CCM Taifa leo ni mkutano wa kawaida kikatiba, japokuwa ulikuwa ni mkutano maalum kwa ajili ya kuweka marekebisho baadhi ya sehemu ndani ya katiba yetu ili kuwapa fursa basi pia wale wajumbe wenzetu wa kutoka jumuiya kuweza kushiriki katika chaguzi ngazi za wilaya na sehemu nyingine mbalimbali. Mbali na kubadilisha baadhi ya maeneo katika katiba, mkutano huu pia umejenga taswira mpya ndani ya Chama cha Mapinduzi, umeinua uhai wa chama kufuatia uchaguzi ambao tumeufanya wa kumpitisha makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, mpendwa wetu ndugu yetu Abdurahman Omar Kinana. Kama tunavyofahamu ni mchapakazi wa Chama cha Mapinduzi na ameshika nyadhifa mbalimbali ndani ya chama na ni dira ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ameleta mabadiliko mengi, hasa tulipoona alipofufua uhai wa Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo chama kimeleta taswira nyingine mpya na kimeleta mtazamo. Upande wa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, mwanamama superwoman. Mwanamama huyu amekuwa ni dira kwa kina mama na amekuwa ni dira kwa taifa letu. Kwanza kuona basi katika yale mambo ambayo ameacha hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwamba kayasimamia kindakindaki. Anaonekana kweli alikuwa msaidizi wa rais wetu na anatupa matumaini mapya na maendeleo mazuri sana ambayo yanatupa na sisi moyo wa kuona kwamba basi Tanzania tulikuwa tunaitarajia na Tanzania alikuwa akitarajia John Joseph Pombe Magufuli ni ile Tanzania ambayo mama anakwenda nayo ya matumaini, ya kupendana na Tanzania ya viongozi wanawake.
Unazungumziaje upande wa Zanzibar, Rais Mwinyi uchapaji kazi wake?
Kwa upande wa Zanzibar kwetu ambako ndo niliko mimi, kwa kweli nazungumzia uongozi wa Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi kwamba ni rais ambaye ni mchapakazi mwenye kuleta dira ya mtazamo mpya ndani ya Zanzibar yetu, kama alivyotuambia wakati anapiga kampeni tulipokuwa tukizunguka kuomba kura, alisema kwamba yajayo ni neema tupu na anafurahisha. Tunaziona neema, neema zinakuja, na ni kweli anachapa kazi, na tuna matumaini yetu kwamba ndani ya hii miaka 5 Zanzibar itakuwa ni Zanzibar mabadiliko, itakuwa ni Zanzibar ya maendeleo, na kutokana na kasi yake, kwanza kijana pia mchapakazi na ni mwadilifu.
Na anazungumzia sana uchumi wa buluu. Hem, tugusie kidogo uchumi wa buluu ni nini?
Rais wetu anazungumzia sana uchumi wa buluu. Uchumi wa buluu ni ile hali ya kuona basi tunaitumia bahari yetu katika kuleta mafanikio na kuzidi kuinua uchumi wa Zanzibar. Na hali hii tunaiona hasa pale alipotengeneza wizara hii ya uchumi wa buluu na kuwaweka wasimamizi ambao ni mahili wanaotengeneza mikakati mizuri ambayo inaelekea kuifanya Zanzibar iwe ya uchumi wa buluu na maendeleo endelevu.
Na tukiangalia leo vifungu mbalimbali vimeongezwa ama vimerekebishwa katika katiba ya Chama cha Mapinduzi. Unazungumziaje wewe?
Vifungu hivyo vilivyobadilishwa vingine awali vilikuwa vikifanya kazi kama hivi, isipokuwa si kwamba ni jambo geni, ni jambo lililokuwepo, lakini ni pia inaenda kuinua ari na uhai wa kuona basi kwamba chama na jumuiya tunakwenda sambamba na tunafanya kazi katika mazingira sawa, katika lengo kuu hasa la kukifanya Chama cha Mapinduzi kiendelee kuwa ni chama cha mfano na chenye mwelekeo ndani ya Tanzania yetu daima dumu.
Na ukiangalia karibuni Chama cha Mapinduzi kinaanza utoaji fomu kuanzia mashinani mpaka taifani. Unazungumziaje? Unawaambiaje wanachama wa chama?
Kama ilivyo utaratibu wa kikatiba, baada ya miaka 5 pia tunaanza chaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kama mara mwisho tumefanya 2017, then kwa sasa hivi tunafanya 2022. Ni utaratibu wa kikawaida, lakini chama chetu kama nilivyosema kinazidi kuboreka. Tunaanza na uchaguzi ngazi za mashina, tukitoka ngazi za mashina tunakuja ngazi ya matawi, then ngazi ya kata ambazo ni wadi, pia majimbo, wilaya, mkoa mpaka taifa. Tukijaliwa kwa uwezo wa Mungu tunaweza tukakutana tena Desemba hapa kwa wajumbe wa mkutano mkuu taifa tena kuendelea na program zingine. Huu ni utaratibu wa kikatiba na tumeboresha kila kitu kiko sawa. Uchaguzi utakuwa huru na haki, na kila mmoja mwenye haki ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa ataruhusiwa kuchukua fomu.
Mwisho kabisa, unawaambiaje wakazi wa wadi yako, vitu gani ambavyo umevifanya na makusudio yako kuing'alisha katika wadi yako?
Mimi wakazi wa wadi yangu ya Kinuni, wakazi wa wadi yangu ya Kinuni ndani ya jimbo la Pangawe, nawaambia kwamba ndani ya uongozi wangu ambao sijamaliza mwaka mmoja, nimeshafanya maendeleo katika sehemu mbalimbali. Nimetengeneza daraja ambalo ni kivuko ndani ya wadi ya Kinuni, nimetengeneza kuboresha njia za ndani kwa kiwango cha kifusi, nimetatua changamoto za hapa na pale kwa ajili ya wanamichezo, na nawaahidi kwamba kwa kuwa mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni mwongozi mwadilifu kama alivyosema rais wetu, yajayo yanafurahisha, watafurahi zaidi na zaidi. Na pia nawaasa wagombea wote, Hasa aliye mwanachama wa Chama cha Mapinduzi asisite kuja kuchukua fomu. Fomu ni haki ya kila mwanachama na kila mwanachama ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Hasa wanawake, naomba wajitokeze sana kwa sababu wanawake tunaweza bila kuwezeshwa.
Asante sana.
Shukrani.
Tutakuja Kinuni.